Waziri wa biashara ndogo na vyama vya ushirika Simon Chelugui amewahakikishia wakaazi wa Baringo kwamba serikali inashughulikia visa vya uvamizi. Hii ni baada ya polisi wa Akiba kuuawa huko Kiserian, Baringo Kusini, alipokuwa akilinda mashine ya kuchimba iliyokuwa ikitumika katika ujenzi wa barabara ya Kiserian Mukutani. Akizungumza katika hafla ya kuchangisha fedha za ujenzi wa kanisa huko Kabarnet, Chelugui amesema serikali inaendelea kuchukua hatua za haraka kuhakikisha kuwa wizi wa mifugo unaangamizwa katika bonde la Kerio.
Hao wakora wamekuja, wameua na wamejeruhi mwingine. So I want to send you, Waziri, with humility, to your colleague CS Kindiki. Please inform him that the bandits are recruiting again. Let him mobilize the force that he had mobilized before, atusaidie isiende mbele vile ilikuwa.
Hii mauaji ambayo ilifanyika hivi majuzi inatukera na ile kazi yote tumefanya inatutia wasiwasi. Kwa hivyo tuamini kwamba sisi tutaweka bidii. Mimi nimesikia wale wanaoshikilia hiyo kitengo watafanya mkutano kesho, wajaribu kuimarisha usalama katika sehemu hiyo, ndio turudishe watoto wasiwe na wasiwasi, waende shule, makanisa yaendelee vile wanaendelea, wananchi waendelee kwa kazi yao kama kulima shamba na mambo yao, sababu bila amani hakuna maendeleo itafanyika.